Ni siri pili ya kukusaidia kwenye kujenga nidhamu ya kutoa pesa, tunasema respond promptly. Mara nyingine kitu kikubwa ambacho kinasababisha watu wengi wajikuta wametoa pesa ambayo hata hawakuwa nayo au wanatoa kuwa wananung'unika, wanalalamika kwamba inabidi tu nimpatie, ni kwa sababu alipoombwa alifanya kitu au alitoa kitu tunaitaga ni ukimya wenye matumaini. Yaani mtu anakuomba kitu alafu unakaa kimya au unamwambia okay, hujamjibu kwamba utampatia, lakini ukimya wako ni kama vile unampa matumaini. Akasema jamaa atanijibu, labda yuko busy. Au mtu anakuomba kitu unasema niko kwenye meeting. Kwa hiyo maana yake nini? Hujamjibu bado kwamba utampa au hautampa, lakini anapata matumaini kwamba huyu mtu pengine atakuja kunipatia. Kwa hiyo tunasema jitahidi kujibu mtu anapokuomba pesa ndani ya masaa 24. Ukiweza chini hapo ni vizuri zaidi. Na anafahamu kwamba kumwambia mtu huwezi kumpatia pesa au una pesa ni moja ya kitu tunaita difficult conversation. Ni moja ya kitu ambacho ni kigumu sana kumwambia mtu no, lakini kitu ambacho lazima ujifunze kwamba huwezi ukamsaidia kila mtu kila wakati, haiwezekani. Wanaambia watu wewe sio Father Christmas. Hata Father Christmas mwenyewe huwaga anachagua watu wa kuwapatia, mpatie kila mtu. Kwa hiyo haiwezekani, wewe una limitations zako. Kwa lazima ujifunze kurespond promptly. Mtu akikuomba unajua kabisa una pesa. Mtu mwingine unakuta anajua ana pesa lakini hataki kusema. Usijisikie vibaya kumwambia mtu kwamba hutaweza kumsaidia. Respond pale unapoona kwamba umeombwa na hauna uwezo wa kumpatia. Lakini jambo la tatu ni kwamba be clear. Kama hauna pesa mwambie mtu sina pesa. Usimwambie mtu kwamba ngoja nifikirie au ngoja niwaze. Unakuta mtu mwingine anaomba pesa anasema aisee kuna pesa fulani nahitajia, ngoja kwanza kama nikipata nitakuja nikusaidie. Sasa unapomwambia hivyo mtu maana yake anaweka tumaini lake, tumaini lake analiweka kwako. Kwa hiyo be clear kwenye communication. Kama hauna mwambie una. Wakati mwingine unayo lakini haujajisikia kumpatia. Kwa hiyo mwambie kwamba sitaweza kupatia. Just be clear. Ni kitu kigumu lakini ni muhimu kukusaidia kukutoa kwenye kujiwekea mikakati, kujiwekea malengo ambayo baadaye unashindwa kuyatekeleza. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wameingia kwenye kwa mfano michango, unakuta anaambiwa mchango wa harusi au mchango wa kitu fulani na anaona kabisa hawezi kutoa lakini hayuko clear. Sasa ngoja bwana nisikilizie mwisho wa mwezi naweza nikaona nitaona cha kufanya. Lakini anajua kabisa mwisho wa mwezi hana tumaini la kupata hiyo pesa. Mwisho wa siku anaanza kama kudaiwa. Kwa sababu mtu ukishamwambia hivyo inageuka kama inakuwa ni deni, anakuwa anakufuatilia mpaka unakereka, unasema mimi mbona sikuwa nimekusudia kutoa hii pesa. Kwa hiyo just be